Lillahi alladhi anzala alqur'ana bilisanin arabiyyin mubin thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tayyib, a'izza wa ushaq al-lugha al-arabiyya aynama kuntum fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kay nata'allama al-lughata al-arabiyyata ma'a. Kama tulivyosema kwamba wapenzi washabiki wa lugha ya Kiarabu popote mlipo, karibuni kai nataallamaha ma'an, ili tujifunze lugha ya Kiarabu kwa pamoja. Wa kama taalamuna, kama mnavyotambua, ay tatadhakkaruna, mnavyokumbuka, annana badana kutaiban jadida, tumeanza ujitabu upya, yusamma aljadid, unaitwa aljadid. Innahu kutayibun qadim, ni ujitabu wa zamani. Fihi hiwaratun ay muhadathatu lugha alarabia, ndani yake mna hiwaru ima dialojia za lugha ya Kiarabu mukhtalifa, tofauti tofauti. Wa fi darsi sabiq, darsa iliyopita, ay fi darsi almadi kunna natahaddathu an hiwarin awali, tulikuwa tukizungumza hiwaru ya kwanza ambayo ilikuwa baina ya Tahir wa Abdu wa man baina Tahir wa man baina Tahir wa Abdul Hamid, mafhum, baina Abdul Hamid wa Tahir. Waqad ra'ayna ma ra'ayna, tumeona tulichoona. Waqad ta'allamna ma ta'allamna, tumejifunza tulichojifunza. Wal yawm insha Allah bimashiati llahi ta'ala wa tawfiqi, na leo akipenda Allah, maana alhiwaru thani, tunayo hiwaru ya pili, madaiolojia ya pili. Wa hadha alhiwar sayakunu baina Salmana wa Abdul Wahhab, baina Salmana wa Abdi Alwahhab, kwamba hiwaru hii, mazungumzo haya ya pili yatakuwa baina watu wawili kama kawaida, baina Salman na mtu mmoja anaitwa Abdul Wahhab. Kule kule tuliopita ilikuwa baina ya Tahir na Abdul Hamid. Mafhumu?
Naam.
Da'na an nabda mubashara, acha tuanze moja kwa moja. Wa kama hiya alada, maana kalimatun huna, tuna maneno hapa aghlabu kama kawaida yanawekwa kwa lengo tutayangalia na tutaweza kwanza kuyatolea ufafanuzi matafsiri bikhulasatin ay biikhtisarin shadidi, kwa fupi mno. Najidu kalima, tuna neno hapa tunalikutia kaifa. Kaifa ni miongoni mwa adawatu listifhami, kwamba zile adawatu za kuulizia, kutaka kufahamu jambo fulani. Kaifa ina maana kwa Kiswahili vipi. Mara nyingi huwa inauliziwa lilhali, kwa hali ya kitu kikawaida. Kaifa, vipi. Kadhalika maana kalima madha, tuna neno madha. Madha kitu gani au jambo gani, madha. Kadhalika maana kalima kam. Kam yustamalu liladadi, hutumika kwa idadi. Kam, ngapi, yani kutaka kujua idadi ya kitu, labda kam kwa maana ngapi. Kadhalika maana alkalima almaridhu, tuna neno almaridhu. Kadhalika maana kalima atahassunu, tuna neno tahassun kwa maana masdar ya filu tahassana, tahassunu. Na nasihati laka ayuha almustami walmutabi, na naswaha yangu maana ushauri wangu kwamba yoyote ambaye unatufuatilia ama unasikiliza, ni vizuri kwa na ujitabu huu unaitwa Al-Jadid, kwa sababu utapata kufuatilia hatua baada hatua, hatua baada hatua, kuhusiana na hiari zote ambazo zimo ndani ya kitabu hiki. Tayib. Maana kalima kaifa, tumesema tuna neno kaifa kwa maana vipi. Kadhalika maana kalima madha kwa maana nini. Kadhalika maana kalima kam kwa maana ngapi kwa idadi. Kadhalika maana kalima almaridh, tuna neno maridhu kwa Kiarabu mgonjwa, akiwa wa kike maridhatun, nazidu ta akhira, ta almarbuta, tutazidisha ta mwisho. Kadhalika maana tahassun, tahassunu kujisikia vizuri, wafueni, kama tutakavyoliona litakapotumika kwenye hiwaru yetu. Kwa nabda'u, tunaanza bisalman, tutaanza na Salman kwa sandea alitangulia kuuliza hiwaru hii, kumuuliza Abdul Wahhabi, kumuuliza huyo Abdul Wahhabi. Mafhumu?
Naam.
Wa kama hiya alada, awala nukarriru maa, na ilivyo kama ilivyo kawaida tutakariri kwa pamoja, bisautin alin, kwa sauti ya juu. Mafhumu?
Naam.
Kai najida annashat, ili tuweze kupata uchangamfu wa.
Kaila na wa kaila nanam athna darasna, ili pia tusituka lala kwa maana kusinzia wakati wa darasa. Kullukum Salman.
Salman.
Kaifa asbahta ya Abd al-Wahhab?
كيف أصبحت يا عبد الوهاب؟
Abd al-Wahhab.
عبد الوهاب.
Asbahtu bi khairin.
أصبحت بخير.
Salman.
سلمان.
Kaifa halu abik?
كيف حال أبيك؟
Abd al-Wahhab.
عبد الوهاب.
Bi khairin walillahi alhamd.
بخير ولله الحمد.
Salman.
سلمان.
Madha tahmil biyadik?
ماذا تحمل بيدك؟
Abd al-Wahhab.
عبد الوهاب.
Ahmilu mihfadhati.
أحمل محفظتي.
Salman.
سلمان.
Ma alladhi fiha?
ما الذي فيها؟
Abd al-Wahhab.
عبد الوهاب.
Fiha kitabun wa mistaratun wa daftarun wa mirsama.
فيها كتاب ومسطرة ودفتر ومرسم.
Salman.
سلمان.
Kam faslan fi madrasatik?
كم فصلا في مدرستك؟
Abd al-Wahhab.
عبد الوهاب.
Fi madrasati sittatu fusulin.
في مدرستي ستة فصول.
Salman.
سلمان.
Madha ta'malu bil mirsama?
ماذا تعمل بالمرسم؟
Abd al-Wahhab.
عبد الوهاب.
Aktubu biha ad-darsa.
أكتب بها الدرس.
Salman.
سلمان.
Fi ayi shay'in taktubu ad-dars?
في أي شيء تكتب الدرس؟
Abd al-Wahhab.
عبد الوهاب.
Aktubu ad-darsa fi ad-daftar.
أكتب الدرس في الدفتر.
Salman.
سلمان.
Man yusahhihu laka ad-dars?
من يصحح لك الدرس؟
Abd al-Wahhab.
عبد الوهاب.
Yusahhihuhu al-muallimu.
يصححه المعلم.
Tayib. Baada an nukarrira maa al-an, baada ya kukariri kwa pamoja hivi sasa, nabda'u sharha katali, tutaanza ufafanuzi kama ifuatavyo. Kun hadhiran wa kun muntabihan, kuwa makini, kay tajida alfawaid allati tujadu min khilali hadhihi alhiwar, min khilali hadha alhiwar, ili uweze kupata faida kupitia hiwaru hii. Salmanu ameanza kwa kusema kaifa asbahta. Hapa leo tunajifunza kuuliza hali. Hiwaru iliyopita tulijifunza kuuliza masmuka mwanzo, kama utakuwa in kunta tatadhakkaru jayidan, ikiwa unakumbuka vizuri basi itakuwa unakumbuka kwamba hiwaru ya kwanza imetufundisha mwanzo kuhusiana na kuuliza jina. Hapa mwanzo tunafundishwa kuuliza hali. Kaifa asbahta, habari za asubuhi kwa Kiswahili chetu. Salmani anamuuliza Abdul Wahhab, kaifa asbahta ya Abdul Wahhab, habari za asubuhi ya Abdul Wahhab. Maanake kama kaifa asbahta, umefikwa na asubuhi hivi, yani katika hali gani tayari hapo, vipi yani. Kwa hiyo sasa katika lugha ya Kiarabu tayari hapo Abdul Wahhab kwanza kajibu asbahtu bi khairin, nimefikwa na asubuhi nikiwa mzima. Kwa lugha yetu bi khairin ndo si jambo. Ana bi khairin, ukisema kwa Kiarabu mimi si jambo. Ukisema nahnu bi khairin, sisi hatujambo, pengine alhamdulillah. Kwa hiyo sasa kaifa asbahta, makadirio hapa, na ndivyo ilivyo. Abdul Wahhab anayeulizwa ni mwanamume. Akiwa mwanamke inabidi kuna mabadiliko kidogo yatasomeka kaifa asbahti, kama mwanamke ndio unaomuuliza. Kwa mfano mathalan, kwa mfano kaifa asbahti ya Salma, mfano habari za asubuhi ya Salma. Kwa vile Salma ni mwanamke, inabidi hapa tuweke hii ta tuweke kasra asbahti, ikiwa mwanamme asbahta, kama ilivyo huko asili. Sasa na wewe ambaye unajibu, haijalishi mwanamme wala mwanamke, inabidi useme asbahtu, asbahtu. Hii tu ndo mimi nimefikwa na asubuhi, bikhairin, nikiwa ni sijambo, kwa maana mzima, alhamdulillah, au ashkurullah ala kulli hal. Mafhumu? Sasa kuna hiwaru itakuja kuuliza habari za jioni, lakini kwa ufupi tu ukiuliza habari za jioni, kaifa amsaita, amsaita umefika, maana kuna amsa na asbaha. Kaifa amsaita, habari za jioni, pengine ya Abdullah. Idha kana muannatha, akiwa mwanamke tunasema kaifa asbah amsaiti, kama kawaida tulivyosema hapo katika kujibu amsaitu au asbahtu.
Kwa huku asbahtu bi khairi, nimefikwa na asubuhi nikiwa mzima, kwa maana si jambo alhamdulillah. Lakini amsaitu bi khairin pia unasema nimefikwa na jioni nikiwa si jambo. Mafhumu?
نعم.
Tayib. Kwa hiyo mfano nikuulize swali, ya Sheikh Haji, kaifa asbahta al-yawm?
أصبحت بخير.
Asbahtu bi khairin. Ya Yusuf, kaifa asbahta al-yawm?
أصبحت بخير.
Asbahtu bi khair. Asbahtu bi khairin walhamdulillah. Mafhumu? Tayib. Kwa hiyo tutajibu kama hivyo. Kwa hiyo tunaendelea. Salmani akauliza swali jingine, kaifa halu abika, vipi hali ya babako? Shaliona swali jingine hilo kwa kutumia kaifa. Kaifa halu abika, vipi hali ya babako? Anataka kujua kwa sababu yeye ndio ishafahamika, kwa sababu amejibu mwenyewe tayari, amesema hajambo. Kaifa halu abika, vipi hali ya babako? Kaifa halu abika. Sasa ikiwa yule unayemuuliza ni mwanamke, abiki, hii kafu itakuwa hivi. Na kama unawauliza ni wawili, vipi hali ya baba yenu? Kaifa halu abikuma, itabidi isomeke hivyo. Tushafahamiana hapa.
نعم.
Kaifa halu abiki, mfano ya Asia, vipi hali ya babako ewe Asia? Mfano muulizwaji ni mwanamke. Lakini idha kana mudhakara, akiwa mwanamme, kaifa halu abika, ka itapata fatha ya Yusuf, mfano tayari hapo. Shaiona hiyo? Kwa hiyo tuone jawabu. Kwa hiyo anasema Abdul Wahhab akajibu bi khairin, manake huwa bi khairi, inakadiriwa huwa bi khairi, huyo baba bi khairi ni mzima, walillahi alhamd, na ni za Mwenyezi Mungu sifa njema. Manake ni sasa na kusema anamshukuru Mungu tayari hapo. Kwa hiyo swali hili ninalielekeza kwako. Naam, ya Samii.
نعم.
Naam, somo kaifa halu abik. Takhayal anna abaka hayyun, jalia kwamba babako yuko hai, kwa sababu tuko njia ya mfano tu. Hata walau kana mayitan, hata kama amekufa, tasawwar, jalia. So Kiarabu tasawwar, takhayal, jalia. Mfano kumwambia takhayal annaka fi suq, jalia uko sokoni mathalan. Mafhumu? Kaifa halu abik?
Abi bikhairi.
Naam, bikhair. Abi bikhairin, baba hajambo, au huwa bikhairin, walillahi alhamdu, au alhamdulillah. Tayari hapo. Tayib. Ya Yusuf, kaifa halu akhik? Mfano nitakuuliza vipi hali ya kaka yako? Akhun tumesema kaka, si ndio? Kaifa halu akhika, vipi hali? Kaifa halu akhika Mahmud, vipi hali ya kakako Mahmud? Mfano swali. Naam, huwa bikhairi walillahi alhamdu.
هو بخير والحمد لله.
Inshallah. Kaifa halu akhika Jaafar? Ha, huwa bikhairi walillahi alhamdu. Mafhum? Tayib. Na kama unamuuliza sasa, vile vile tusisahau ikiwa akhiki, kama anaulizwa mwanamke, na kama unauliza ili vipi hali ya kaka yenu, akhikuma, inabidi utaongeza dhamiri mwisho kama ilivyo kawaida ya lugha ya Kiarabu. Mafhum? Tayib, Abdu afwan, Salman akaendelea kuuliza madha tahmilu biyadik, unabeba nini kwenye mkono wako? Ametumia fi'il mudhari. Mara nyingine fi'il mudhari hutumika kwa maana ya madhi. Umechukua nini? Kuna fi'il hamala, amechukua, amebeba. Hamala yahmilu, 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 anabeba kwa maana anachukua. Ihmil, beba. Hamlun, kubeba, masdar. Kwa hiyo sasa, au hamlu, hamlu unaweza kuitumia kubeba, au hamlu pia mzigo kwa Kiarabu. Mai hamlun, na mzigo pia unaweza ukatumia mara nyingine. Tayari hapo. Kwa hiyo sasa hapa anaulizwa huyu, kwa sababu katika mkono ukiangalia kipicha hapa amechukua kitu, inaonekana kama ni begi na ndivyo ilivyo, sawa. Madha tahmilu. Kwa hiyo anauliza swali, madha tahmilu biyadik, madha tahmilu biyadik, unachukua nini?
بيد.
Yani kwa maana umechukua nini kwa biyadika, kwenye mkono wako. Bao harfu jari tu, biyadika. Sasa madha tahmilu biyadika, madha tumesema nini? Madha tahmilu, madha tahmilu biyadika, madha tahmilu biyadika. Kwa vile Abdul Wahhab ni mwanamme ametumia biyadika, angelikuwa mwanamke ingekuwa biyadiki, na pia hapa ingelibidi iwe madha tahmilina kwa mwanamke.
Ingekuwa tahmilina. Si tumesema ukimwambia mwanamume anta tadhhabu, wewe unakwenda mwanamume. Ikiwa mwanamke anti tadhhabina, kwamba katika Kiarabu kuna tofauti ya mudhari baina mwanamume na mwanamke, kitendo endelevu. Kwa hiyo tahmilina tayari hapa kwa ingelikuwa ni mwanamke mathalan, lakini hapa tuko kwenye hali ya kiume. Kwa madha tahmil biyadika, biyadika umechukua nini kwenye mkono wako? Tayari hapa. Abdul Wahabi ajab, akajibu ahmilu mahfadhati. Ukitamka mahfadhati, ukitamka mihfadhati, kila huma sahihi, zote ni sahihi. Tayari hapo.
أجل.
Akatoa jawabu ahmilu mihfadhati, nimechukua nini? Mkoba wangu, yani mkoba wa begi. Ahmilu mihfadha, asili ya neno mihfadhatun. Mihfadha kwa Kiarabu ina maana mbili, aidha kipochi kile cha pesa kile kinaitwa mihfadhatun tare, lakini kwa hapa mihfadhati anamaanisha kama ni begi, mkoba ule wa begi ule ambao una kama zipu maalum hivi tayari hapo. Kwa hiyo ahmilu mihfadhati. Sasa hapa nitakuuliza swali, wewe utakuwa leo umechukua kitu. Naam, ya Sheikh Haji, madha tahmilu biyadik?
أحمل كتابي.
Ahmilu kitabi. Naam. Ya Yusuf, madha tahmilu biyadik?
أحمل الصيف.
Ahmilu saif au saif, unachukua upanga, si ndio? Mfano. Tayib. Kwa hiyo Salman anaendelea, malladhi fiha, mna nini humo ndani yake? Maana ndo kaambiwa amechukua neno mihfadhatu. Sasa hapa kwa vile huu mkoba uko katika hali kama nilivyosema mihfadhatun, mihfadha maana yake ni kipochi, kina hali ya taanithi mwisho tau. Kwa hiyo akauliza malladhi fiha, kama kingekuwa kitu chenye sifa ya kiume ingekuwa fihi. Kwa malladhi fiha, mna nini humo ndani yake? Anataka kufahamu mpaka kilichomo. Tunafahamiana? Kwa hiyo Abdul Wahhabi ajaba, akajibu fiha kitabun, ndani yake mna nini? Kitabu. Wa mistaratun, na mstari, wa daftarun, na buku, wa mirsamatun, na penseli. Mirsamatu nini? Penseli. Mirsamatun, penseli. Inatokana na filu rasama. Tare. Katika lugha ya Kiarabu kuna majina yanaundwa kutokana na ile filu yenyewe. Kwa mfano, na upo uzani unaitwa mifaala tu. Mfano kanasa, mfano tuna filu kanasa, amefagia. Kanasa tunapata neno miknasatun, uzani wa mifaala tu, fagio lile, kwa vile ndo kutokana na filu hiyo. Tayari hapo. Kwa hiyo hapo hayo maneno tu yanakuwa yanaundwa kutokana na uzani huo. Kwa hiyo kadhalika maana kale, kwa hiyo hapa anasema maladhi fiha, anasema fiha kitabu wa mistara. Kwa hiyo hata ukiulizwa pengine umechukua pengine madha tahmilu biyadika, ana ahmilu alhaqibata, nimechukua au ninachukua mkoba, kwa maana nimechukua mkoba. Maladhi fiha, mna nini? Afiha daqiqun, ndani yake mna unga. Fiha daqiqun, mna unga.
دقيق.
Daqiq biqaf, daqiqun. Au pengine nini? Fiha fasulia au ruzzan, naam. Au fiha fasulia, ndani yake mna maharage, inaitwa fasulia, mafhum. Au pengine fiha madha, mna nini?
Mauzo.
Mauzun, ndizi. Fiha mauzun, ndani yake mna nini? Mna ndizi. Mafhum. Tayib. Hiwari yetu inakuwa Salman. Salman akaendelea kuuliza tena, kam faslan fi madrasati, kam faslan fi madrasati. Qad qulna sabika, tumesema pale mwanzo hii kam kwa maana inayotumika kuulizia idadi, kam ngapi. Faslan, neno faslu lina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu. Kuna faslu kama ile maswali ya miongo ya mwaka, unaweza kusema faslu saifi, yani ni kile kipindi cha jua kali, kiangazi. Faslu ashitai, tari alkharif, tari hapa. Kuna faslu rabi, yani miongo fulani. Lakini faslu darasa, au mara nyingine ni upambanuzi, inategemea limetumika wapi.
Lakini kwa hapa inamaanisha darasa, yani vile vyumba vyumba. Mfano kama kikaida shule inakuwa ina madarasa tofauti, yani chumba hichi na hichi na hichi, zile hujurati. Kwa anaulizwa kam faslan fi madrasatik, kuna madarasa mangapi katika skuli yako? Madrasa inawezekana madrasa hasa ya mtaani au hata kama shule inatumika kwa ujumla ni madrasa. Ingapi unaweza kuongeza mara nyingine madrasa tu alhukumati au alhukumia. Kwa kam faslan fi madrasatika, ikingekuwa mwanamke madrasatiki, kama wawili madrasatikuma, inategemea. Kam fasla, kuna madarasa mangapi? Bahati nzuri Abdul Wahhab akajibu fi madrasati, katika madrasa yangu sitatu fusuli. Kuna madarasa mangapi? Sita. Sitatu fusuli. Tayari hapo. Akajibu fi madrasati, katika madrasa yangu, madrasati sitatu fusuli. Fusuli ndo wingi wa madarasa. Tayari fusuli. Tayari kama ingelikuwa madarasa saba ingesema vipi?
Saba.
Sabatu fusuli. Kama madarasa tisa,
تسعة.
tisatu fusuli. Tayari hapo. Mfano tisatu akhbaz, mikate sita.
تسعة.
Tisa afwa, naam. Tayari mafhumu. Tayib. Salman, madha ta'malu bil mirsama? Unafanyia nini penseli? Maana alisema kwenye mkoba wake mna nini? Penseli. Maana anaulizwa kimoja kimoja sasa. Madha ta'malu inatokana na filu amala. Tayari. Ta'malu, unafanyia kazi gani? Bil mirsamati, kwa hiyo penseli, yani kwa penseli unafanyia kazi gani? Sasa kama haijui kazi yake au ndo mazungumzo kwa tayari hapo. Madha ta'malu bil mirsama. Kwa hiyo Abdul Wahhab akajibu aktubu biha darsa, naandikia. Aktubu, naandika. Biha, kwa hiyo nini? Penseli. Biha yaudu ila almirsama. Neno biha hapo linarudi kwenye nini? Mirsama. Adarsa, naandikia nini? Darsa. Tayib. Kadhalika kauliza Salman, fi ayi shay'in taktubu darsa, fi ayi shay'in, kwenye kitu gani? Tutafahamiana hapo. Fi ayi shay'in, kwenye kitu gani? Taktubu darsa, unaandikia somo au unaandika somo kwenye kitu gani? Kama mwanamke taktubina ad-darsa. Kwa hiyo Abdul Wahhab akasema aktubu darsa, naandika somo fi daftari, kwenye nini? Kwenye buku. Naandika somo kwenye nini? Buku. Salman akauliza tena, man yusahihu laka darsa, nani amekusainishia wewe? Sahaha, kusainishia ile skule, kusahihishia. Mwalimu almudarris yusahihu dafati, mwalimu anasahihisha mabuku. Inatokana filo sahaha, sahaha yusahihu, anafanya nini? Anasahihishia. Sahih, sahihishia. Tashih, kusahihishia. Tayari hapo, tashihun masdar. Kwa hiyo sasa anasema man yusahihu laka darsa, nani anakusainishia, anakusahihishia hilo somo. Abdul Wahhab akajibu yusahihuhu, hulisahihisha hilo nini? Buku. Yusahihuhu, yusahihu, husahihisha. Alhau yaudu ila daftar, he narudi kwenye nini? Buku. Kwa hiyo sahihuhu almuallimu, hulisahihisha nani? Mwalimu. Tayari hapo. Kwa hiyo hapa ndiyo hitamu hiwari na mwisho wa hiwaru yetu. Kwa hiyo kwa ufupi, hiwaru imetufahamisha maswali ya kuuliza hali. Tumeona kaifa asbahta na namna swali lilivyojibiwa na mpaka akachukua nini huyu Salman akamuuliza Abdul Wahhab akajibu. Na pia tukaona kule kwenye darsa, kwenye madrasa kuna madarasa mangapi tukaona. Kadhalika tukaona pia mwisho akaulizwa swali la nani ambaye anamsahihishia lilo buku na akajibu kama tunavyoona tayari hapo. Ila huna aiza tulabi, mpaka hapo wapenzi wanafunzi. Naqif, tutasimama. Wa idha hayyana Allah, Mungu akituweka hai, sanastamiru fi darsi almuqbil, tutaendelea darsa ijayo.
Akhira, mwisho kabisa, ashkurukum ghayata shukri, na kushukuruni sana. Bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina warraghibina ila taallum al-lugha al-arabia. Tunashukuru watazamaji wote na wafuatiliaji wote na wale ambao wana hamu ya kujifunza lugha ya Kiarabu. Natamanna lahum walakum jamia, tukiwatakia wao na nyinyi nyote ilman nafia wa rizqan wasia wa shifaan min kulli da wa hifdhan wa hisnan min kulli su'i bani adam wal jan, wa naqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh, wa ila liqa'i fi darsi al-muqbil, wada'an.